Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza Biblia kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vinasikika ulimwenguni kote kwa wale wote wanaosikiliza lugha ya Kiswahili au wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 usiku kwa masaa ya Dallas, Texas. Na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha dakika 90, kipindi cha maswali na majibu. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Dada Prisca Mungai-Mshana akizungumza live kutoka Dallas, Texas siku ya leo, ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 10 kwa ambao tuko Marekani tarehe 25 alfajiri nyumbani kule East Africa. Kipindi ni Bible Study kinachorejea kwa lugha ya Kiswahili kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu yakiwa pale Dallas, Texas. Kanisa lipo ulipo wewe kimtandao. Somo jipya, mwalimu mpya kwa siku ya leo. Lakini wakati nafanya haya, tafadhali kuwa shemasi, ile flyer iliyokaribisha katika kipindi ama reminder, tafadhali forward kwa watu wengine watatu pote hapa duniani kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili cha makanisa ya Umoja kipo hewani. Naam, kama ulivyoona katika flyer, hili ni mojawapo katika masomo ambayo tulikuwa tumeombwa tujaribishe kutafuta mwalimu wa kufundisha kwa mwaka huu, na tunamshukuru Mungu kwamba hilo limeweza kufanyika. Tume change kidogo ama tumeligusa gusa kidogo title Title ambayo umeona katika flyer imeandikwa Mkristo na muziki. Mkristo na muziki. Na tukauliza Sebene la Yesu ni sawa ama si sawa? Sebene la Yesu ni sawa ama si sawa? Tunamshukuru Mungu kwa ameweza kumwandaa mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia Mwakatumbula. Yeye yuko pale Dallas, Texas. Ni mmoja kati ya watumishi ambao umewashawasikia mara nyingi katika huduma zetu za Umoja International Outreach Church, aidha katika level ya kanisa siku za Jumapili ama katika vipindi vingine mama vya Prayer Line Ministry. Kwa hivyo si mgeni na katika wale wachache ambao kwa kweli hawahitaji tena introduction. Lakini wakati ninapomkaribisha, kumbuka basi kipindi hiki kinakuwa hewani kila Alhamisi kuanzia saa 1 za usiku kwa saa za pale Texas kwa muda wa lisaa zima, ambapo itakuwa siku ya leo dakika 45 zitakuwa za mwalimu atatufundisha, and then tutakuwa na dakika 15 za mwisho za kuingia katika maswali na majibu. Basi bila kupoteza muda nitamkaribisha aingie, ataanza kwanza kutufungulia kwa sala, and then moja kwa moja tuwe katika sehemu ya kwanza ya vipasi viwili vya somo hili la Mkristo na muziki. Sebene la Yesu ni sawa ama si sawa? Karibu mtumishi wa Mungu, Mchungaji Elia Mwakatumbula.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Kwa shukrani za pekee ningependa kutoa shukrani zangu nyingi kwa kiongozi wetu Dada Prisca Mungai. Mungu akubariki sana, asante kwa huduma yako njema, bila kumsahau kaka yetu mkubwa kaka Jerry, asante sana kwa ukaribisho na huduma yako njema unayoitenda mbele ya Mungu, na Mungu akukumbuke, awakumbuke wote pamoja na familia zenu. Pia ningependa kuchukua nafasi hii pia kumshukuru sana Dr. Mbeo Maono, baba yetu Abson Nasua Bishop, kwa nafasi nyingine ambayo Mungu anataka kumpa kutumika na kuendelea kuwa kiongozi mkuu wa huduma hizi zote ambazo zinashibisha watu wengi kiroho. Na baada ya kusema hayo, nimeombwa nifungue kwa maombi. Basi nitaenda kufungua kwa maombi, then tutaendelea na somo letu la leo. Na pia natoa shukrani nyingi za dhati kwenu kuona kwamba ninafaa na kunipa nafasi nyingine tena kuweza kuhudumu mahali hapa. Sichukulii kawaida kama inavyosema nimezoeleka kutumika, lakini nachukulia ni nafasi ambayo Mungu amenipa kupitia nyinyi na nawashukuru sana. Basi nitaenda kufungua kwa maombi. Jehova, nakushukuru maana hakika wewe ni mwema. Asante maana hakuna Mungu mwingine kama wewe chini ya jua anayestahili kuabudiwa na kusifiwa. Nami nakuja wakati huu Mungu nikiomba unitumie kama chombo cha kufikisha ujumbe na kujibu lile ambalo watumishi wako wamekuwa nao ndani ya mioyo yao. Naomba neema yako ya ualimu ikae juu yangu, ukaseme nami, lakini pia naomba neema ya kusikiliza na kueleweka, Baba, ukaiweke juu ya wote tutakaonisikiliza leo na hata siku nyingine zijazo.
Katika jina la Yesu Kristo najikabidhi na kuwakabidhi wote katika uwepo wako Roho Mtakatifu, nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Nashukuru Mungu tena kuweza kuwepo kwenye madhabahu hii ya Bible Study, madhabahu ambayo imekuwa na masomo mengi mazuri ya moto, madhabahu ambayo Mungu ameitumia katika viwango vingine vikubwa sana vya kulifundisha neno lake, na watumishi ambao Mungu amewapaka mafuta ambao wanaongoza huduma hii. Kwa Mungu awabariki sana. Basi nitaenda moja kwa moja kwenye mada ya leo kuhusu sebene la Yesu. Sebene la Yesu, je, ni halali au sio halali? Je, linavyopigwa makanisani, watu wanavyo celebrate na kucheza, je, ni halali au si halali? Leo sio mwinjilisti, neno langu sio sheria, leo sio mchungaji, leo ni mwalimu tu. Kwa hiyo tunapokaa darasani tunajifunza, tunaenjoy, tunataka tuelewe hili jambo linakuwaje, hili sebene la Yesu. Lakini pia swali ambalo linakuja ndani yake ni kwamba je, sebene la Yesu akatoka mtu ambaye anapiga FM Academia huko, mpigaji wa chombo fulani au mwimbaji wa duniani, akaombwa tu aje kanisani aje apige kile chombo, apige sebene, mtu tu kwa sababu ana upigaji mzuri, ni mwimbaji mzuri wa sebene la Yesu. Na kuna mambo mengi ambayo anafanya na hayo, kuna paka lege za Yesu, kuna hip hop za Yesu. Ingawa leo tunakaa sana kwa sababu sebene limekuwa ni jambo ambalo limechukua nafasi. Lakini pia tutaangalia jinsi gani ambavyo michezo sasa watu wanavyoicheza ile sebene, wana sebene la Yesu linachezwaje. Kwa hiyo tutaangalia vitu vyote hivi na mwisho wa siku tutaweza kuelewa, je, ni halali kwa sebene kupigwa makanisani? Je, watu wanaostahili kupiga mziki ni watu wenye sifa gani makanisani? Lakini tutaangalia pia staili za uchezaji mpaka uvaaji muda mwingine ambao zinakuja na haya mambo ya sebene. Kwa hiyo kiukweli, tutakuwa na muda mzuri sana kujifunza na kuenjoy neno la Mungu. Lakini kabla ya hapo, ningependa kwanza tuweze kujua mziki uliingiaje kanisani. Asili ya mziki kanisani ulikujaje? Nini chanzo cha mziki kanisani? Na tutaangalia kwenye upande wa kithiolojia na kwenye upande wa kawaida, ya kwamba kwenye makanisa mbalimbali walianzaje kuadapt miziki au aina au staili za uimbaji ndani ya ibada zao, kwa sababu kila kanisa lina staili yake ya ibada, lina staili yake ya uimbaji, lina staili yake ya kumsifu Mungu, ambapo ukisikia kinanda fulani unajua hii ni Roman Catholic, ukisikia uimbaji fulani unasema hii ni Luteri, ukisikia uimbaji huu unajua hawa ni Wasabato na upigaji, ukisikia hawa unajua ni Protestant, ukisikia hawa unajua ni non denomination. Kila dhehebu limekuwa likiwekwa alama au utambulisho na uimbaji na upigaji na aina fulani ya muziki. Lakini sasa hizi pamekuwa pana aina mbalimbali za muziki pia zimeendelea kuingia kadri miaka inavyokwenda, na imekuwa ni swali kwa watu wengi wa Mungu, je, hii aina ya muziki inaendaje na itakuwaje? Kwa hiyo nitapata nafasi kwanza kuelezea imekuwaje muziki umekuwa associated au umeunganishwa au umefananishwa na ibada za Mkristo, ibada za Mkristo. Kwanza, jambo la kwanza kuelewa, ndani ya kusifu na kuabudu ndipo mziki ulipoingia. Mziki umeingia kanisani kwenye kipengele cha kusifu na kuabudu. Kitendo ambacho tunakifanya Wakristo, tunakuaga na kitu kinaitwa ibada. Ibada ni jambo la kwenda, lina mambo mengi. Ibada imebeba mambo mengi, na jambo la kwanza ambalo limebebwa ndani ya ibada, kuna maombi na sala. Ndani ya ibada imebebwa toba. Ndani ya ibada imebebwa sadaka. Ndani ya ibada kuna neno la Mungu, na ndani ya ibada pana kusifu na kuabudu. Hizi ni component ambazo tunazipata tukienda kwenye ibada au kwenye nyumba za ibada. Mambo ambayo yanafanyika, mojawapo tumesema ni neno la Mungu tunapataga, Tunapata maombi na sala, tunapata toba, maungamo ya dhambi, tunapata pia utoaji wa sadaka inafanyika kwenye ibada, lakini pia ndani ya ibada kuna kipengele kinaitwa kusifu na kuabudu. Ndani ya kipengele cha kusifu na kuabudu ndipo muziki ulipoingia. Watu wakaanza kumsifu Mungu kupitia muziki, wakaanza kumwabudu Mungu kupitia muziki. Sasa nimeona hivi vipengele vingine tuviache, tukae kwenye kipengele cha kusifu na kuabudu. Nini asili ya kusifu na kuabudu? Na tutaangalia tofauti kati ya kusifu na kuabudu. Kwa Kiingereza wanasema praise and worship. Mara nyingi ni vigumu sana kwa watu kuweza kujua tofauti ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo ndani ya kipengele hiko cha tano cha kusifu na kuabudu utapata kitu kinaitwa muziki. Sasa historia fupi ya muziki. Historia fupi ya kusifu kabla sijaingia kwenye kuabudu. Historia fupi ya kusifu. Kusifu kwa mara ya kwanza kabisa kwenye Biblia, wataalamu wanatheolojia wanasema mtu wa kwanza kumsifu Mungu mara ya kwanza kabisa inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo, samani, kitabu cha Mwanzo, kumradhi wanasema Swahili, kitabu cha Mwanzo na ule mstari na sura ya pili na mstari wa 23. Mwanzo 2 na mstari wa 23. Mungu akipenda tutasoma mistari mingi sana siku ya leo kwa sababu tuko darasani na nitakuwa sina haraka. Biblia inasema hivi, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Wanasema kipengele hiki cha Biblia, cha mstari huu wa Biblia, ndio sifa ya kwanza ambayo mwanadamu anaitoa kwa Mungu. Ujue watu wengi nahisi kama vile Adamu aliongea. Adamu alipomuona alishangaa na akaufurahia uumbaji wa Mungu. Akasema, wow, huyu sasa ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama yangu, na ataitwa mwanamke. Ujue huko nyuma Adamu aliwaona wanyama wengi, aliviona vitu vingi na alivipa majina. Lakini alipoletewa Hawa, alipoletewa mwanamke, Adamu anaanza kumsifu Mungu ambaye, yani sifa kwa Mungu, jambo la kumsifu Mungu kwanza linabebwa na furaha. Kusifu Mungu kunabebwa na furaha. Ingawa kumsifu Mungu kunapasa wanyofu wa moyo, lakini pia mtu ambaye amebeba furaha. Moja kati ya component kubwa ambazo tunaenda kuziona hapo mbele za sifa ni furaha, kufurahia. Kwa hiyo Adamu mahali hapa alipata furaha, jambo la kwanza. Jambo la pili, sifa imebebwa na jambo ambalo linaitwa kujua ulichotendewa. Unamsifu mtu ambaye amekutendea jambo fulani, huwezi kumsifia tu mtu hivi hivi. Kwa hiyo Adamu muda ule alikuwa anasifu kwa sababu alijua huyu Mungu alichokifanya, alitengeneza nyama ndani ya nyama yangu, ubavu katika ubavu wangu. Alijua what happened. Kwa hiyo akawa amefurahi zaidi, kwa sababu ili msifu mtu lazima ujue ni nini ambacho amekufanyia au amekutendea. Naona naanza kwenda haraka, lakini natamani ni taratibu zaidi. Kwa hiyo kusifu mtu kunaendana na kujua ni nini ambacho yule mtu amekufanyia. Hiyo ndio kitu inaitwa sifa. Ili uweze kumsifu Mungu lazima ujue amekutendea nini. Lazima uwe na furaha katika lile ambalo Bwana amekutendea. Kwa hiyo Adamu, tunaona hapa Adamu ndo mtu wa kwanza, na sehemu ya kwanza Biblia inataja mtu ambaye anamsifu Mungu. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia sifa hapa, haikubeba muziki, haikubeba gitaa, haikubeba drum, haikubeba sijui mixer, haikubeba waimbaji. Sifa ilibeba moyo wa mtu wenye furaha, moyo wa mtu uliofurahi, ulio appreciate, moyo wa mtu. Kwa sifa inaanza ndani ya mtu anayejua akafanyiwa nini na Mungu. Sifa inaanza ndani ya mtu ambaye anaona jambo jema mbele yake. Kwa sifa, kumsifu Mungu Kwanza hakukuambatana na chombo wala aina fulani ya uimbaji, kuliambatana na mtu ambaye amejua ametendewa nini na Bwana. Kwa hiyo tunataka tuangalie component za sifa. Moja kati ya component ya sifa ni kuwa na furaha. Lazima mtu abebe furaha. Katika ile Wafilipi 4:4 inasema hivi, furahini siku zote, tena nasema furahini. Wafilipi 4:4 inasema furahini nyakati zote, furahini kila siku, tena nasema furahini. Na mbele na haja zenu zijulikane. Lakini ili umsifu Mungu lazima pawepo na furaha. Maisha ya mtu ambaye anataka kusifu yamebebwa na furaha. Component ya pili ambayo tunaiona katika kusifu, mtu wa kusifu lazima aambatane na ufahamu wa kujua Mungu amemfanyia nini. Mtu yeyote ambaye anasifu lazima awe na ufahamu wa kujua Mungu amemfanyia nini. Tunaenda kusoma kitabu cha Luka ile sura ya pili na mstari wa 13. Pale tutaweza kuona mambo fulani mazuri ambayo ningependa tuweze kuyasoma. Sura ya pili mstari wa 13, Biblia inasema hivi: na mara walikuwapo pamoja na hao malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Sasa hapa ilikuwa ni habari ya Yesu kuzaliwa. Yesu kuzaliwa. Na hawa walikuwa ni wachungaji kondeni, wakatokewa na malaika kupewa habari na location ya Yesu alipozaliwa. Baada ya kutoa location, akamwambia mtaona hili mtoto kafunikwa na nguo katika holi la ng'ombe, amevaa nguo za kitoto. Na baada ya kumaliza, Biblia inasema hivi, mara walikuwapo pamoja na hao malaika wingi wa jeshi la mbinguni. You know, hapa palikuwa pana malaika na sio malaika, jeshi la mbinguni. Listen, hii habari ya Yesu haikuifurahisha tu ulimwengu, dunia tu, lakini jeshi la mbinguni for the first time likashuka duniani. Sijawahi kuona sehemu nyingine. Nimeona sehemu ambapo Samueli anamwomba Mungu amfungue macho Gehazi aone jeshi la malaika ambao liko pamoja nao ni wengi kuliko jeshi ambao la maadui zao. Lakini hapa ndo mahali ambapo naona jeshi la malaika limeshuka kuja kuleta taarifa. Yaani hawa malaika sio kusifu tu mbinguni huko sherehe mbinguni, walikuja duniani wakashuka. Hawa mamajusi, hawa wachungaji ni watu wa kawaida, sio manabii kama Elisha alivyokuwa. Walikuwa ni watu wa kawaida, lakini waliwaona malaika wale, waliona jeshi, multitude of heaven. Na hili jeshi liliposhuka, Biblia inasema kwamba wakamsifu Mungu na kusema. Jeshi likaanza kumsifu Mungu. Kwa nini wamsifu Mungu? Kwa sababu linajua thamani ya jambo lililotendeka, kwa sababu linajua uzito wa Yesu aliyekuja duniani, kwa sababu linajua dunia iko katika nyakati za kubadilika. Aliyekuja kubadilisha ulimwengu ameshuka, mwana wa Mungu amedondoka, mponyaji wa ulimwengu, yule ambaye mapepo yanatetemeka, yule ambaye viwete wanaona, vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Wakajua amekuja mtu ambaye anakuja kuhukumu na kuokoa ulimwengu. Hawa malaika walisifu. Biblia inasema kwamba huu uwepo wa hawa malaika wakashuka, wakaanza kumsifu Mungu wakisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Yaani alijua mpatanishi wa ulimwengu amekuja. Kwa hiyo wale wachungaji walibaki wanashangaa, hawakujua kinachoendelea. Mbona hili jeshi la malaika kubwa kiasi hiki? Kwa jambo la kujifunza hapa, kusifu hakujaanzia duniani. Hata malaika mbinguni wanamsifu Mungu. Hata malaika wanamsifu Mungu.
Na hili ndio swali ambalo watu wengi wanachanganya. Kwa hiyo tukienda mbinguni kazi yetu itakuwa ni kusifu tu. Sisi kazi yetu ni kuimba tu, hey, haleluya, vinanda. Sisi kazi yetu ni kusifu. Basi bado tusiende kwa mbinguni. Naomba nikwambie, kumsifu Mungu hakuhitaji wewe kuimba. Hata ukikaa kimya unaweza kumsifu Mungu. Haimaanishi kwamba unamsifu Mungu kila saa utakuwa unaimba tu sauti ya ngapi ya tano. Yaani kuwepo tu mbinguni moyo wako unakuwa unasifu tu kila saa. Yaani kutembea katika miji ya dhahabu unasifu tu. Kupewa mwili mpya ambao huna magonjwa unasifu tu. Yaani utajikuta wewe mwenyewe unamsifu Mungu kila wakati. Katika mazingira yote unajikuta unamsifu tu Mungu. Sifa haijaambatana na uimbaji wala na jambo lolote lile. Na hapa Biblia inasema hivi, hawa malaika wakamsifu Mungu, wakamtukuza Mungu dunia, okay, na kusema. Kwa Biblia haituambii kama waliimba, Biblia haituambii kama palikuwa na vinanda, Biblia haituambii kama palikuwa na vinubi, Biblia haituambii chochote. Lakini Biblia inatuambia ni kwamba walimsifu wakisema. Sasa sijui watumie staili gani kumsifu Mungu wakati ule, hatuelewi. Labda walicheza, labda walifanya hivi, lakini malaika hawa wachungaji waliona hawa wanafanya kitendo cha kumsifu Mungu. Na Biblia inasema wakasema haya mambo waliyosema. Kwa hiyo sifa ya pili au component ya kumsifu Mungu ni kujua kile ambacho Mungu amekifanya. Kujua kile ambacho Mungu amekifanya. Huwezi kumsifu Mungu usipojua alichokifanya. Sifa ya tatu sifa ya tatu ya vitu vya muhimu zamani, vitu vya muhimu vya kuvijua katika sifa. Jambo la tatu ni sifa haina mipaka. Characteristics moja wapo ya sifa, sifa haijacholewa mipaka. Tunaenda kusoma kitabu cha Samueli, na ile sura ya Samueli wa pili sura ya 6 na mstari wa 14. Tutamwona mtumishi mmoja wa Mungu nampenda, jina lake anaitwa Daudi. Huyu ni mmoja kati ya mababa wa sifa. Hawa watu walikuwa wanamsifu Mungu. Kwa Daudi sura ya 6 na mstari wa 14, Biblia inasema hivi, naanza mstari wa 13. Hata ikiwa watu waliochukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamuona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Tunaona Daudi anamsifu Mungu bila mipaka. Haijalishi ya kwamba yeye ni mfalme, haijalishi ya kwamba yeye amevaa naivera, haijalishi ya kwamba kuna watumwa, haijalishi ya kwamba kuna nini. Ilipofika hatua ya kusifu, Daudi alivuka mipaka ya nafasi yake ya ufalme, ya enzi na heshima yake ya ufalme. Swala la kusifu limebebwa na component ya kwamba kusifu hakujawekewa mipaka. Unapofika hatua ya kumsifu Mungu, mipaka haipogo tena. Kwa sababu gani? Daudi alifurahi kuona sanduku la Bwana linaingia tena katika mji wa Bwana, kwa sababu ile sanduku lilikuwa kwenye nyumba ya mtu fulani, na ile nyumba ilibarikiwa sana. Lakini Daudi jinsi alivyokuwa anampenda Mungu kiasi kile, alivyoliona lile sanduku linaingia, Daudi mipaka ikaisha, akaanza kucheza kwa nguvu zake zote. Biblia inasema hivi, kwa sababu alikuwa na shangwe, kwa sababu kusifu kumeambatana na shangwe na furaha. Na ndio maana mara nyingi unaambiwa ya kwamba unapokuwa na furaha sana usifanye maamuzi, Na unapokuwa na huzuni sana usifanye maamuzi, kwa sababu maamuzi ya mtu ambaye ana furaha sana muda mwingine yanavuka mipaka ya uwezo wake. Sasa mtu amekaa, kuna mfalme mmoja katika Biblia inamuelezea habari yake ya kwamba alifurahi, akamwambia binti yake njoo. Binti yake akaja akacheza vizuri, akasema niambie nini nikufanyie, hata nusu ya ufalme nitakupa. Binti akamwambia nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akasikitika sana, lakini kwa sababu aliahidi akiwa na furaha sana. Kwa maana hiyo tunajifunza hapa kwamba kusifu, moja ya component ya kusifu, kusifu hakunaga mipaka, kwa sababu kusifu kuna trigger component moja ambayo inaitwa shangwe, ngendembo, furaha. Unajikuta moyo wako unaweza shangaa tu unaruka, unacheza, unafanya hiki, yani unavuka mipaka ya kawaida. Tukienda kusoma Zaburi sura ya 150, Zaburi 150 na ule mstari wa kwanza. Hii ni zaburi fupi lakini imebeba msingi mmojawapo wa kusifu. Zaburi ya mwisho kabisa 150 ambayo iliandikwa na Daudi bila kukosea. Yes. Biblia inasema hivi: Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Moja, msifuni katika anga la uweza wake. Mbili, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Anasema msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Yaani hapa mwandishi wa Zaburi amejaribu kusema hivi, yaani msifuni Mungu kwa kila kitu. Lakini jambo la kwanza anasema msifuni Mungu patakatifu pake na katika anga la uweza wake. Ameweza kutaja kila kifaa ambacho kilikuwepo muda ule. Anasema msifuni kwa matendo yake makuu. Lakini anasema msifuni kwa baragumu, msifuni kwa kinubi, msifuni kwa kucheza. Msifuni. Kwa kusifu Mungu hakunaga mipaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu lazima uyajue matendo makuu ambayo Mungu amekufanyia. Pia ukiangalia haraka haraka sura ukiangalia haraka ile sura ya 149 pia unaweza kuona pale anaongelea habari za kumsifu Mungu. Anasema haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, msifu sifa zake katika kusanyiko la watawa. Israeli na amfurahie yeye aliyemfanya, wana Sayuni na washangilie mfalme wao, na walisifu jina lake kwa kucheza na kwa matari na kinubi wamwimbie, kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake, huwapenda wenye upole kwa wokovu. Watauwa waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao. Hapa anaongea hata uimbaji, ya kwamba uimbe kwa sauti kuu. Kwa hiyo mmoja kati ya mwanzilishi mkubwa, of course tunaweza kuona historia ya waimbaji waliingiaje kuanzia Mungu anavyolitenga taifa la Israeli. Aliacha kabila moja la Walawi akawafanya makuhani na waimbaji. Kwa maana hiyo, kuanzia hapo ndipo tunapoona ya kwamba waimbaji wanaanza kutumika katika kumsifu na kumwabudu Mungu. Lakini Daudi ni mmoja kati ya watu ambaye alifanya kazi kwa karibu sana na waimbaji. Alifanya kazi na karibu sana na hawa watu katika kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tukienda kuangalia historia ya kuabudu sasa. Historia ya kuabudu kulianzia wapi? Na hicho tushapata historia ya kusifu, mtu akaanza kusifu ilikuwaje? Tumeweza kuona paka jinsi gani ambavyo sifa ziliendelea na paka baadaye Mungu kupitia Musa anatengeneza kabila la Walawi Na Walawi wanatengwa kwa ajili ya kazi ya kumtumikia Mungu, wanatoka waimbaji, na Daudi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa waimbaji na watumiaji wazuri. Huko mbele tunaweza kuona jinsi gani ambavyo Daudi alikuwa ni mmoja kati ya waimbaji pamoja na hawa wana wa Walawi, watoto wakina Asaf na wengine wengi. Mwanzo 22:25, kwa mara ya kwanza ndipo napoona neno worship, neno kuabudu. Neno kuabudu kwa mara ya kwanza tunaliona katika Mwanzo 22 na ule mstari wa 5. Na kabla ya hapo katika Biblia hajawahi kunotiwa neno kuabudu au worship. Na pana tofauti kati ya kuabudu na kusifu. Kusifu ni kumshukuru Mungu kwa mambo aliyotenda, atayoyatenda na aliyoyatenda. Kuabudu ni kumshukuru Mungu kwa vile alivyo. Yaani kuabudu ni kumshukuru Mungu kwa vile alivyo, awe ametenda awe hajatenda. Kumsifu ni shangwe, sherehe na vifijo, bali kuabudu ni kumtukuza Bwana. Ndio maana unaweza ukasifu vitu vingine, lakini huwezi kuabudu vitu vingine. Kuabudu kumetengwa pekee kwa ajili ya Mungu. Kuabudu kumetengwa pekee kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu ndio maana pana mtu mwingine wasema, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaitana mtukufu fulani, mtukufu fulani. Sema hiyo ni kosa kubwa. Hiyo ni sifa pekee ya Mungu. Na ndio maana muda mwingine tunafika sehemu mpaka tunakosea. Tunaanza kuwasifu watu, tunavuka mipaka, wakati hizi ni sifa ambazo anatakiwa apewe Mungu katika ibada ya kumwabudu peke yake. Kuna mambo hata Yesu alimuita mtakatifu, sema usiite mtakatifu. Mtakatifu ni mmoja tu. Ni kweli nasema Yesu alikuwa mtakatifu na kila kitu, lakini hakuna mtu ambaye akafikia hata robo ya utakatifu wa Mungu. Kwa lazima hili jambo libaki kwa Mungu mwenyewe. Sio vibaya watu kuongelea mtakatifu, hapana. Sisemi mtakatifu ni vibaya, hapana. Nachoongea ni kwamba lazima ijulikane ya kwamba hii sifa ya hii kitu ni ya Mungu peke yake. Inatumika sana kwenye nyakati za kuabudu, worship. Ukisikia neno holy, holy, holy are you Lord God Almighty. Hizo ni nyimbo za kuabudu. Hizo ni nyimbo zinazomwongelea Mungu mwenyewe. Hizo ni nyimbo zinazomtukuza Mungu mwenyewe. Yaani hizo sio kwamba Mungu asante umenipa mkate na ugali, hizo ni kusifu na msifu. Very good. Na hizo sifa muda mwingine sasa hata ndugu yako anaweza kukupa mkate. Hata mke wako anaweza kaa hiyo akupa kile, lakini lazima ujue kila ambacho umekipata, iwe ni kazi yako imekupa, ujue Mungu ameruhusu upate. Kwa Mungu akatazi wewe kama mwanadamu kumsifia mwanadamu mwingine, kwambia bwana umependeza. Ndio maana mara nyingi mtu anapokusifia, ndugu yangu umependeza sana, ndio bwana nashukuru bwana, ni Mungu bwana. Bwana umehubiri vizuri leo, nashukuru bwana, ni uwezo wa Mungu, ni Mungu bwana, sio mimi. You know, lazima ujifunze. Sio mbaya mtu kusifu, sio mbaya kusifu, na sio mbaya mtu amekusaidia. Changamoto ambayo naipata saa hizi, watu wanataka hata kusema neno namshukuru Mungu, wana wamsifie mtu ili waseme uchawa labda, lakini sifa zina share. Mwanadamu unaweza ukamsifia, sio mbaya, lakini huwezi kumwabudu mwanadamu. Usimwabudu mwanadamu. Na Biblia inasema hivi, mimi ni Mungu mwenye wivu, usiabudu miungu mingine. Yaani jambo lolote unaloliabudu sio kusifu. Unapoabudu kitu kingine unapiga wivu wa Mungu. Kwa hiyo ninaingia sana tujue kwenye kusifu na kuabudu, ili tuweze kutengeneza msingi kuhusu sebene baadaye, kwa sababu sebene limelilai au limeingia kwenye kipengele cha kusifu na kuabudu. Sasa tunaona hapa kuhusu katika hii Mwanzo 22:5, 22:5 Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu. Mtu wa kwanza anaongea neno la kuabudu.
Alikuwa ni Ibrahim. Anasema hivi, mimi na kijana tutakwenda kuabudu. Kwa maana hiyo hili neno lilikuwa limezoeleka kwa watu wake. Kwa maana hiyo Abrahamu alikuwa anafanyaga mambo ya kumwabudu Mungu sio mara moja wala mara mbili. Ndio maana aliwaambia wakamuelewa ya kwamba Abraham anaenda kuabudu. Simenielewa? Hapa ndo mara ya kwanza neno kuabudu kumetokea. Unajua kwamba Abraham alipokwenda kuabudu alikuwa amebeba mwanaye yuko, amebeba kuni, amebeba moto, lakini hajabeba na kondoo, hajabeba gitaa, hajabeba drum, hajabeba keyboard, hajabeba waimbaji. Alikuwa anapanda mwenyewe kwenda kuabudu. Ndipo kuja kujua kwamba asili ya ibada na kusifu haiko katika uimbaji. Asili ya ibada na kusifu zote mbili hazipo katika uimbaji wala vyombo wala upigaji. Kuko ndani ya mtu na uhusiano wake na Mungu. Mtu ambaye anajua Mungu ni nani, ndo kuabudu kulianzia hapo. Kwa tunaweza kuona hapa ibada ya kuabudu kulianzia hapo. Lakini ukienda kusoma napomalizia Waamuzi Kutoka 34:8, tunamwona pia Musa akiabudu, na Waamuzi 7:15 tunaona pale Gideon baada ya kuota ndoto na kuona patashinda vita, Gideon anaabudu. Ni sehemu mbalimbali ambayo tunaona watu ambao wanaabudu Mungu. Lakini katika Yohana 4:23 Yesu anaongelea swala la kuabudu, anasema waabuduo halisi wataniabudu katika roho na kweli. Anasema waabuduo halisi, sio waabudu wa kawaida. Anasema yamkini mlizoea kuniabudu katika milima ile, lakini saa yaja nayo yapa ya kwamba waabuduo halisi wataniabudu katika roho na kweli. Sifa ya mwabuduo halisi sio gitaa linalopigwa, sio zeze, sio zumari, sio hiki, sio waimbaji ambao wana sauti za kupanda alto, si nini. Sifa ya mwabuduo ni mtu ambaye kwanza na roho wa Mungu. Sifa ya mwabuduo kwanza na roho ya Mungu, kwa sababu huwezi kumwabudu. Hey, maana hii ni swala la kuabudu, ni swala lako na Mungu. Unatoa sifa za Mungu mwenyewe, unamwongelea Mungu mwenyewe. Kuabudu kunatoaga matatizo na shida ambazo tuko nazo. Kuabudu kunatoaga mali na fedha ambazo tuko nazo. Yaani hatuabudu Mungu sababu tumefanikiwa. Tunamsifu Mungu sababu tumefanikiwa muda mwingine. Tunamsifu Mungu sababu ametendea haya, lakini tunamwabudugi Mungu kwa hali yoyote ambayo tuko nayo. Yaani hiyo ni sehemu ya uhusiano kati ya mtu na Mungu. Hiyo hapo lazima roho wa Mungu awepo, akuonyeshe uzuri wa Mungu hata katikati ya machangamoto unayopitia, akuonyeshe wema wa Mungu hata katikati ya vita na magonjwa. Hiyo direct lazima roho ahusike. Lakini sasa hivi waabudu katika roho na kweli. Katika kuabudu lazima uwe kweli ndani yako. Hicho unachokiongea lazima kitoke ndani yako. Sio kama mwimbaji kwamba tuimbe hivi mnaimba tu. Hiyo hapo uabudu. Inabidi kile ambacho anakiimbisha kiresign au kiendane na maisha yako na ukweli wako ndani yako. Unapofika hatua ya kuabudu, lazima pawepo ya ukweli katika maneno unayoyatamka. Lazima uwepo ukweli katika kile ambacho nakiongea. Kama bado na wasiwasi, bado uabudu. Kuabudu ni connection ya moja kwa moja kati yako na Mungu, na Mungu anaangalia, anajua ya kwamba hili neno ni la kweli limetoka. Hiyo ni moja kati ya vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuviona katika kuabudu. Na kwenye Chronicles sura ya 15 16, 17 tunaona pale jinsi gani ambavyo jinsi gani ambavyo Daudi aliwatumia waimbaji watoto wa Asaf waliokuwa waimbaji Na ningependa kutoa kwanza sifa za watoto wa Asaf. Palikuwa pana watu wengi ambao aliwatumia na familia nyingi ambazo zinatajwa, lakini Asaf walikuwa ni mmoja kati ya familia za Walawi, walikuwa waimbaji na sia. Sia maana walikuwa waonaji au wana kama chembe chembe za unabii, ambao hawa watu walikuwa ni wanamuziki. Na katika uongozi wa Daudi hawa watu waliweza kuimba pamoja na Daudi. Lakini hawa watu pia ni waandishi wa Zaburi. Waliandika Zaburi sura ya 50, sura ya 73, sura ya 76, sura ya 78, sura ya 75 na sura ya 77 mpaka sura ya 82 iliandikwa na hawa watoto wa Asaf katika kipindi kile cha utawala wa mfalme Daudi. Na Daudi aliwatumia hawa katika kila kipengele cha kusifu na kuabudu. Na hawa walikuwa wabobezi katika vyombo vyote. Ndio maana Daudi kwenye Zaburi anasema mwimbie Bwana kwa toazi, kwa kusifu, kwa hiki, kwa vile. Vyote tunaviona Daudi akivitumia. Lakini kulingana na muda, kesho, leo nitaka tupate asili kamili ya mziki. Na tumejua kwamba asili ya mziki, ya asili ya kusifu na kuabudu haikuwepo katika vyombo vya kupigwa, lakini asili ya mziki ilikuwepo katika mtu wa kuabudu. Kwa kesho tutaanza kuelezea, sorry, sio kesho, samani, kipindi kijacho ambacho kinaweza kama Novemba tarehe 6, Novemba tarehe 6 tutaweza kujifunza sasa nyimbo mbalimbali au uimbaji wa madhehebu mbalimbali. Mpaka sasa hivi tumeona ya kwamba kutumia, kwa sababu bado kuna mitihani, kuna wengine mpaka leo wanasema kumsifu Mungu inabidi tumsifu Mungu kwa makofi tu, wengine kwa ngoma tu kama asili, tusitumie chombo chochote, baki hivi vyombo ni vya duniani, vya kuzimu. Jambo la kwanza lazima tuijue, hakuna mziki wa shetani, lakini kuna wanamziki wa shetani, kwa sababu asili ya mziki ni mbinguni. Asili ya mziki ni mbinguni. Ndio maana malaika wanamsifu Mungu. Shetani wanasema alikuwa ni malaika wa sifa, Lucifer, morning star. Alikuwa ni kiongozi wa sifa mbinguni. Kwa maana hiyo tunaelewa kabisa ya kwamba kila ambacho shetani anakijua kimekuwepo mbinguni. Vingine ambavyo sasa hivi Biblia sasa hivi shetani hapo mwanzo ulivyoumbwa ulikuwa sawa katika Ezekiel, na uliumbwa ukiwa perfect mpaka pale uovu ulianza kuonekana ndani yako. Uovu ulianza kuonekana ndani yake, ndipo ambapo akaondolewa mbinguni na mahali pake hapakuonekana tena, na akaondoka na theluthi ya malaika. Kwa hiyo unavyoona anatumia talent hizi mbalimbali, anaimba hii muziki mbalimbali. Changamoto kati ya kumsifu Mungu na muziki ya duniani ni yule ambaye anasifu. Rahisi umejua, ambaye anasifu ndiye ambaye anachora line. Ambaye anasifu ndiye ambaye anachora line ya kwamba huu ni muziki wa duniani au huu ni muziki wa Mungu. Lakini kwa wanadamu sisi, mtu yote ambaye akisema tu jina la Yesu ni ngome yangu, tunahisi kwamba anamsifu Mungu. Kuna wengine ambao wanaimba lakini hawamsifu Mungu, kwa sababu kumsifu Mungu kunawapasa wanyofu wa mioyo, kwa sababu unayemsifu lazima apokee zile sifa. Kama yeye apokee sifa, anaona ni kelele, unamwimbia nani? Unamsifu nani? Kama unamsifu mtu na akusikii, unamsifu kweli huyo mtu? Wewe unaongea. Kwa hiyo tofauti kati ya sifa, kati ya sifa muziki ya duniani au mambo yote, ni yule ambaye kwanza anamsifu Mungu ndio amebeba component ya tofauti ya muziki ya duniani na muziki ambayo si ya duniani. Lakini baadaye tuja kuangalia ya kwamba ilianzia wapi muziki na ikatoka wapi muziki na kanisani muziki ikaingiaje. Lakini kikubwa ambacho nataka tujifunze hapa, hata makanisa yote ambayo naona yamekuwa na kila aina ya muziki wake na vionjo vyake, haya makanisa yote hii muziki, hakuna sehemu ya Biblia ilisema kanisa hii muziki ipigwe hivi, iimbwe hivi. Nimesema kusifu kulipewa uhuru. Msifu Mungu kwa kinanda, kwa kinubi, kwa kucheza, kwa kuruka, kwa matari, kwa kelele, kwa shangwe, Kumsifu Mungu hakujawekewa mipaka, as far as yule mtu anamsifu Mungu. Na hapo ndipo tofauti inaanza kuja. Kwa hiyo tukienda siku ijayo, tusimalize mambo yote leo, siku ijayo tutaweza kujifunza zaidi sasa. Je, sebene hili linalopigwa makanisani, je, ni halali au si halali? Leo nilikuwa nataka msingi tujue ya kwamba uimbaji na mziki umetoka wapi, na siku inayofuatia tutaweza kuweka kidogo tofauti kamili ya hivi vitu kati ya sebene, kati ya waimbaji wa sebene, kati ya kanisa na mziki na vitu vingine. Tutaingia kwenye details sasa moja kwa moja, lakini leo naamini tutapata msingi wa kujua mziki umeingiaje makanisani. Na Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia Mwakatumbula kutoka pale Dallas, Texas. Sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki, title ya kipindi ni Mkristo na Muziki. Subtitle yake ni Sebene la Yesu, je, ni sawa ama si sawa? Tumeweza kujifunza mambo mengi sana kwa kweli. Mungu akubariki, na kama nilivyosema, basi ni sehemu ya kwanza ya vipande viwili ambavyo tutakuwa nazo katika hicho. Pamoja na hayo basi, tutapata nafasi ya kuingia katika sehemu ya maswali na majibu. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, itakutoa katika mute. Utajitangaza japo jina la kwanza pale ulipo, utakuwa hewani kwa dakika 3 kuuliza swali ama kuchangia. Karibuni, karibu karibu, tuokoe muda. Aha, je, inasikika?
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Haya, karibu jitayarishe kuchangia katika somo hili la Mkristo na muziki katika yale ambayo tumeweza kuyasikia kwa siku ya leo. Kama unazungumza na sija kwa acknowledge, upo katika mute, angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Na ni samahani kidogo hapo, niko barabarani, unfortunately niko kazini, kwa hivyo kama sisikiki vizuri, najua dada Priska ata jump in, but in the meantime we're here. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Karibu.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, na pia namshukuru sana mtumishi wa Mungu ambaye ametupa hili somo. Kwa kweli nimebarikiwa sana sana sana, kwa sababu ni kitu ambacho hilo swala la mziki kanisani, yani ni kitu ambacho hata mimi kuna wakati inanipa changamoto kidogo, na hasa kwa mfano kuna wanamziki aidha kule nyumbani au hata hizi nchi za watu, hasa huku Marekani. Niliwahi kuwa na kuna bendi moja ya gospel ambayo naipenda sana na huwa wanatengeneza nyimbo nzuri sana hata za Christmas. Ngoja nikikumbuka labda kwenye kipindi kijacho cha huyu mtumishi wa Mungu Novemba, nitakuwa nimepata hayo nani jina, alafu nitashare na nyinyi. Lakini kwa kuokoa muda, nimekuja kugundua kwamba mmoja wa mwimbaji kwa mfano ni shoga, huyu yuko hivi, huyu, lakini wanaimba vizuri. Sasa nikawa najiuliza, labda watu saa nyingine wanaingia kuimba nyimbo za gospel, maybe kwenye hizi nyimbo nyingine, nani miziki mingine huku wanashindwa kupata market, kwa hiyo wanatafuta market ambako wanamziki wengi hawaimbi huko. Kwa hiyo nashindwa kuelewa, wanaimba kweli kwa sababu wanampenda Mungu ama wanaimba kwa sababu ni business? Na wana wafuasi wengi sana. Halafu wakati mwingine pia hata kule nyumbani unaweza kuona watu wanaimba nyimbo za Mungu, lakini ni kama vile ulivyosema, kuna wakati hapo ulisema kwamba kumsifu Mungu inategemea na yule, yani mimi ninapoimba ama wewe unapoimba, umempokea vipi Mungu? Maneno yale unayoyatamka uko serious vipi? Je, kuna connection na Mungu ama unaimba tu kwa ajili ya kufurahisha kundi la watu? Kwa hiyo hapo kwa kweli imenifungua kidogo akili, na labda nitasubiri kipindi kinachofuata ili niweze kuelewa zaidi, halafu labda nitachangia zaidi.
hapo muda utakapofika. Lakini nimebarikiwa sana na asante sana kwa somo la leo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen, amen, amen. Hujitambulisha lakini sauti inashabihiana na dada yangu anaitwa Anna Jacob wa Virginia, ndiye?
Ndio, samahani kaka Jerry, ni kweli ni Ana wa Virginia.
Okay.
Asante sana. Ubarikiwe.
Amen, asante sana, asante sana. Ameleta kama changizo, lakini nafikiri zote tukalitekenya likawa swali. Amesema kwamba wengine ni wa gospel, lakini kwa ufahamu wake anafahamu kabisa yule mwanamuziki yule pale, yule ni gay yule. Sisi ameitoa kama mfano, then nahisi na labda ataniweka sawa, anahisi ama anaona kama si sawa kwa kijana ambaye ni gay kusimama kwenye madhabahu na kuimba katika kwaya. Hebu tuingie katika hilo kona kwanza. Nitakuwa nimekugusa penyewe dadangu Ana, kwa sababu umesema gay, kwa hiyo umechukua kwamba kwa sababu ni gay basi si sawa yeye kuimba katika kwaya.
Ni sawa kabisa. Yaani mimi sasa hapo siwezi kusema sio sawa, lakini naliweka kwamba yani watumishi sasa, na hasa mtumishi wa leo alioleta hili somo na wengine wanaweza kuchangia kutuelewesha, kwa sababu mimi binafsi nimeona kama wanafanya kama biashara, lakini sio kwamba wanafanya kwa sababu labda wameokoka, wanampenda Mungu. La sivyo wangeacha hata hayo matendo.
Aha.
Maana hapa huyu mtumishi wa Mungu amesema kabisa, unapoimba, je, unaimba kweli kumtukuza Mungu? Una connection, maneno yako, matendo yako na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana sasa ikanikumbusha kwamba kweli alichosema ni sawa, kwa sababu sio wote wanaosifu kwamba wanamsifu Mungu kiukweli ndani ya roho zao.
Okay.
Hapana.
Okay, asante. Sasa basi hebu tulirushe katika ukumbi hilo swali. Let's assume, to make an assumption kwamba yule kijana kwa kweli anampenda Mungu wake kama fulani ambaye yuko katika kwaya, lakini kuna mmoja katika kwaya yeye ni mlevi, huyu mwingine ni gay. Sasa niweze kwa watu wengine, sio dada Ana. Ni sawa kwa yule kijana ambaye ni gay akiwa katika kwaya, na tunafahamu labda amesema mwenyewe kwamba anampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Winnie.
Amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo la leo, na leo nilipata nafasi ya kusikiliza kuanzia mwanzoni. Kwa hiyo namrudishia Mungu sifa na shukrani. Na mtumishi wa Mungu ambaye ametoka kuuliza swali amenikumbusha mbali sana kipindi cha COVID, tulikuwa tunafanya ibada nyumbani, na nilikuwa nafanya ibada na familia na watu wengine, yani naweka kabisa, kunakuwa na ibada, kuna praise and worship, kuna wakati wa kutoa sadaka na kila kitu. Lakini wakati wa praise tulikuwa tunaweka nyimbo za praise and worship. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo tulikuwa tunaimba na wale wanaoongoza nyimbo wako kwenye, yani wako rohoni kweli, lakini katika ule mkusanyiko wa nyumbani kuna watu walikuwa wanakwazika sana, kwa sababu yule ambaye alikuwa anaongoza alikuwa na tatuu nyingi sana sana sana. Kwa hiyo yule mpendwa akashindwa kufocus, na tukiweka hata hizo nyimbo yeye anakuwa hawezi kuimba. Kama mtumishi alivyosema ni kwamba tunapomwabudu Mungu tunatakiwa tumwabudu katika roho na kweli, na tunatakiwa tumwabudu halisi. Kwa hiyo wewe ukienda kuabudu, siwezi kusema kama yule anayeongoza pale ni gay au mwingine sio gay, labda ni mwongo, au yule ambaye ni gay amevaa kama gay ndio maana unamuona, lakini yule ambaye anasengenya au ni mwasherati au ni mwizi haumuoni. Kwa hiyo hauwezi ukajaji. Unajaji yule ambaye unamuona ambaye ana tattoo, yule ambaye unamuona kabisa huyu amekaa kama gay gay ndio unajaji. Kwa hiyo sisi kinachotakiwa ni wewe kama ambaye unamwabudu, unajua yule ambaye unamwabudu, je, unamwabudu katika roho na kweli? Kwa sababu ukiwa una focus kwa watu wengine kuangalia yule yuko hivi, yule yuko vile, kuna vitu vingi ambavyo watu wamebeba ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho. Kwa hiyo na kweli miziki ya siku za leo, unaenda wakati mwingine unaona Labda watu wamevaa hivi au watu wamejipaka hivi au nywele kasuka huku pembeni kakata huku pembeni kasuka katikati au zimechanwa vipi vipi. Ukifocus kwenye hivyo vitu vinakutoa kabisa katika ule uwepo wa Mungu. Na katika makanisa yani mengi, labda machache yale ambayo naweza nikasema labda sijui, labda makanisa mama yale kama Katoliki au nini, ndio labda ukienda ukuti vitu kama hivyo. Lakini ya makanisa ambayo tunaingia siku za leo, kuna vitu vingi ambavyo ukiviangalia kwa kweli vinaweza vikakutoa katika ule uwepo wa kumwabudu Mungu. Unatakiwa wewe mwenyewe kama mwabudu ujue unaenda kumwabudu nani, unaenda kumwangalia nani. Mimi nikienda kanisani nikiwa pale niko na mwabudu Mungu, siangalii mtu mwingine, umevaa nguo yako vipi, umepaka tatuu mpaka kwenye vidole kucha, huko ni Mungu mwenyewe atajaji. Kwa hiyo mimi hiyo ndio changamoto na ilinikuta live, watu wanashindwa kuomba kwa sababu yule anayeongoza japo yeye amezama wala hajali, ana tatuu tu, na ile tatuu inamtoa mtu kwenye uwepo kabisa.
Aha.
Kwa hiyo kwa kweli hiyo itakuwa upande wangu mimi ni ngumu kujaji kwamba je, ni vizuri au sio vizuri.
Amen.
Labda ana tatuu, labda ni gay, lakini moyo wake huko ameshatubu kwa Mwenyezi Mungu, yuko sawa na Mungu wake. Unakuwa unamuona kwamba huyu mtu hafai, huyu mtu amenani hivi. Kwa hiyo nafikiri hukumu isiwe ya kwetu sisi. Tukienda pale, nenda na moyo wa kuabudu. Mungu awabariki.
Amen, amen. Asante sana Dr.
Amen, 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 amen.
Winnie katika hilo. Aha. Tupo katika kuchangia kwa siku ya leo. Tumeweza kupata pande mbili za tarafu, na kama alivyozungumza mwalimu wakati anafundisha aina ama mfano wa baadhi ya wanamuziki, aliuza kidogo umri wake bila kujijua, akasema akawa ni mwanamuziki kutoka FM Academia. Vijana wa zamani wanaelewa huyo ni Ngwasuma, wengine hawaelewi, basi iko jinsi ilivyo. Muda unajua unakimbia, lakini hebu nione kama kuna mtu mwingine ana la kuchangia hapo ama kuna swali. Title ya leo ni Mkristo na muziki. Subtitle yake ni Sebene la Yesu, je, ni sawa ama si sawa? Mwalimu ataingia sasa katika sebene, uchezaji na upigaji katika kipindi cha pili, lakini katika yale ambayo umesikia kwa siku ya leo, hebu tuingie hapo. Tuna kama dakika mbili hivi. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, karibu. Kama unazungumza upo katika mute, sikusikii. Na kuona message umefungua line yako, karibu.
Amina, asante kaka Jerry. Mimi nina swali, na katika kusifu ametufundisha kwamba kitu cha kwanza uwe na furaha. Kuna wakati mwingine unakuwa unapitia katika magumu, japokuwa anaweza kusema una furaha, lakini ndani yako unajisikia kububujika katika kusifu. Je, ni lazima kwamba uwe na furaha ndo uweze kusifu? Kwa sababu katika ya kwanza nasema uwe na furaha, kujua ulichotendewa. Unaweza kuwa kwamba bado hujatendewa, lakini moyoni mwako unakuwa katika hao unajisikia kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, japokuwa uko katika magumu, unapita katika magumu, hauko katika furaha, lakini unabubujika katika kusifu. Sasa hapo inakuwaje? Na kama tunaambiwa kwamba kitu cha kwanza ukitaka kumsifu Mungu.
Aha. Amen. Amen. Sasa amekaa vizuri kabisa. Hii nitamkabisha mwalimu kwa sababu ya muda kwa moja kwa moja. Kusifu definition yake, kuabudu definition yake, sometimes huwa tunaziweka pamoja, praise and worship as one word, lakini zina maana mbili tofauti. Mwalimu, hebu tuingie hapo. Na mara nyingi tunaona sana hiyo, inaweza kuwa ni mwanakwaya, inaweza kuwa mtu mwingine, wimbo unaimba ama pambio, mtu yuko pale machozi yanamtiririka. Ni kweli umesema kwamba mojawapo kati ya sababu za kusifu, quote unquote kusifu, basi uwe na furaha. Je, ukiwa hauna furaha unakuwa unafanya ile muda unaabudu au sifu ama ni another version? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen. Nashukuru kwa swali hili zuri. Swali hili lina matawi kama mawili matatu. Je, tunapokuwa na huzuni tunaweza kumsifu Mungu? Jibu ni ndio. Unaweza kumsifu Mungu japo ukiwa na huzuni, lakini Biblia inasema hivi katika Filipi 4:4, furahini katika Bwana siku zote. Hawa watu waliandika Filipi walikuwa wanajua kuna siku utakuwa uko chini au utakuwa uko juu, lakini mtu wa Mungu siku zote lazima awe na furaha.
ili uweze pia kumsifu Mungu. Haijalishi kile ambacho unakipitia, iwe katika majonzi, katika msiba. Biblia inasema furahini siku zote katika Bwana. Nasema furahini, yani is like a command ya kwamba lazima tufurahi jambo la katika majonzi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba kumsifu Mungu kunawezekana kukafanyika hata katika nyakati ngumu ambazo unapitia. Jambo la kwanza ni lazima tujifunze kuweza kuona wema wa Mungu katika magumu ambayo unapitia, ili tupate nafasi ya kumsifu Mungu, kwa sababu sasa kumsifu Mungu inabidi liwe la kila siku. Lakini pia jambo la pili ni kwamba yamkini umeshindwa kujitune katika mudi ya furaha, lakini bado pia unaweza ukamwabudu Mungu. Na ndio maana mtu wa kwanza kusema naenda kuabudu alikuwa ni Abrahamu. Abrahamu alikwenda kuabudu japo anajua naenda kumuua mwanangu, japo ana maumivu moyoni, mtoto wangu wa pekee hiki, lakini ninaenda tu kumwabudu Mungu. Umeona? Kwa hiyo pana nafasi ya kumwabudu Mungu pia, hata kama kwa wakati si bado ni wanadamu, kwa mtu tunashindwa kuchange ghafla na kufurahi, lakini bado unaweza kwenda kumwabudu Mungu japo na hayo hayo majonzi ambayo tuko nayo. Lakini kwa mtu ambaye anamsifu Mungu, ni vyema kuweza kujua jambo la mwisho, hata kama unapitia changamoto fulani, lakini bado kuna wema wa Mungu aliyokutendea. Kwa hiyo naamini ule wema wa Mungu unakutosha kukutune kumsifu Mungu kwa ule wema wake, na ukaacha lile jambo dogo ambalo linakuhuzunisha kwa wakati ule. Kwa hiyo bado ukamsifu Mungu hata ukiwa na huzuni. Ni wewe kuamua kumsifu Mungu. Na hisi nitakuwa nimeweza kulijibu kidogo kwa ufahamu. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu kwa jibu lako zuri hilo, kwamba kuna furaha katikati ya machungu ya kuweza kuingia. Mrema, na kuona, je, unachangia katika hili ama una swali jipya?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Naomi, niko Wichita hapa, nimekaribishwa na dada Jackie.
Aha.
That is my first time kujiunga, lakini nimefurahia sana. Mungu awabariki sana. Ila nimeona nisibaki na hili jambo, japo sikuweza kuanza kuanzia mwanzoni. Dada unayesema kwamba unaweza ukasifu katika majonzi, kama kuna eneo ambalo unatakiwa umsifu Mungu na kumwabudu ni wakati unapitia katika eneo, kwa sababu sometimes unaweza ukashindwa kuomba, lakini katika kumwinua Mungu, katika kumsifu Mungu, unamuinua juu kuliko tatizo ulilo nalo. Mungu anakuwa juu, tatizo linakuwa chini. Kwa mfano, Paulo na Sila wako gerezani, wamefungwa, walimsifu Mungu, milango ya gereza ikafunguka. Hauwaoni wakinung'unika kwa sababu ya kuwa kule gerezani. Maana yake nini? Moyo wako ukiumimina kwa Bwana, ukianza kuliongelea tatizo au mazingira yaliyokuzunguka, maana yake unaya worship, utayainua yawe makubwa kuliko Mungu uliye naye. Kwa hiyo yatakuzingira, utaanza kujiona kama vile una wingu zito. Lakini katikati ya jambo lolote unalopitia, liwe ni jambo zito, sababu humwabudu tu Mungu kwa sababu ametenda. Hata kama hajatenda, anastahili kusifiwa. Kwa hiyo unamwabudu Mungu, unamtukuza Mungu. Walichokifanya, walimwabudu Mungu gerezani, akawa mkubwa kuliko kile walichokuwa nacho, na zile sifa zikashusha wingu, milango ya gereza ikafunguka. Kwa hiyo hawakuliangalia tatizo, walimwangalia Mungu ni mkuu, wakaendelea kuabudu, wakaendelea kumtukuza, wakaendelea kumsifu. Kipengele tu kidogo niongeze kwamba sometimes unapopita ukapata situation, usiongelee ongelee. The more unavyoiongelea ndio unavyoiabudu, ndio unavyoikuza, inakuwa kubwa. Ni jambo limetokea, hata Mungu ninakuabudu na kushukuru katika hili, maana najua hata hapa nitapita kwa sababu wewe ni mkuu. Wakati ukianza hayo maneno kutamka, ndivyo unaabudu hivyo. Wewe ni mkuu, wewe unaweza, unastahili. Kwa sababu ya muda nimeona tu nichomekee hivyo, naona nisiibe muda, lakini katika kuabudu na kusifu yako mambo mengi ambayo ukija kugundua utakuwa unakata ndani, unaimba wimbo, unajikuta unavuka katika jambo, unaenda sehemu nyingine, inashusha wingu, na ndiko katika sifa ndiko Mungu anakokaa.
Amen.
Mungu awabariki sana, asante.
Amen, amen, amen. Sana sana Naomi kwa changizo lako zuri hilo. Basi kwa sababu ya muda, kwanza nitarudi Connecticut, nijue kama tuko pamoja na Damesi pale.
And then tutarudi kwa mchungaji kumaliza kipindi. Dada Mercy, tuko pamoja katika majibu haya mawili ambayo umeweza kusikia katika swali lako.
Amina, amina, asante. Naweza kusema dada alivyoelezea kwa Paulo na Sila kwamba walikuwa katika huzuni, walikuwa katika gereza, lakini walimuinua Mungu katika sifa na tatizo lao likawa dogo, wakamuinua. Kwa hiyo it means hata ukiwa katika hali ngumu unaweza ukamsifu Mungu, si lazima uwe katika furaha. Nilichoelewa. Amen.
Amen. Asante sana sana sana. Basi kwa sababu ya muda, ukiangalia saa yako utaona kwamba nilazimika kuweka nukta kwa siku ya leo. Shukran kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia Mwakatumbula kutoka pale Dallas, Texas kwa kutufundisha vizuri sehemu ya kwanza kwa siku ya leo. Juma mawili yajayo kutoka katika sehemu ya pili. Hii ni kwa sababu katika kipindi chetu hiki Alhamisi ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa tuna kipindi maalum kabisa cha maswali na majibu kwa dakika 90 mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo tutaweka pause kwa leo, tukutane baada ya wiki moja nyingine katika sehemu ya pili ya somo hili, lakini of course tutakutana wiki ijayo katika somo letu lile la maswali na majibu. Kabla ya yote, nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua. Yeye atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu wa 10, and then atairisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua, karibu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Lakini chukua nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana na wewe mwenyewe Jerry, Hilda Byabato pamoja na Jimmy Msemo kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Na jambo la pili, nimshukuru sana sana Mchungaji Elia Mwakatumbula kwa sesheni hii ya kwanza au kwa kipindi hiki cha kwanza ambacho amefundisha, na tunajiandaa kabisa kwa kipindi kinachokuja. Lakini kwa hatua hii ya kwanza ameweka foundation kubwa, foundation nzuri, foundation ambayo imekishaanza kutubadilisha katika eneo hilo. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kazi nzuri.
Amen, amen. Namshukuru Mungu Baba, asante sana. Amen.
Amen. Jambo la tatu, sasa tutakwenda kwenye declaration yetu, na declaration yetu ni kuomba kwa ajili ya uchaguzi wa hapa Marekani. Tumesimama kwenye eneo la kwamba tunahitaji uchaguzi uwe huru, uchaguzi wa amani, na Mungu akasimame katika uchaguzi huu. Lakini vile ambavyo pia Roho Mtakatifu atakuongoza kwenye kuombea swala la uchaguzi, basi kwa dakika moja utakwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo tendeni kwenye declaration. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, umesema katika neno lako, wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote watakaloomba utafanya. Sisikie sauti
Baba Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, tunakuja mbele zako Baba kwa ajili ya unyenyekevu kabisa, tukiikabidhi nchi hii mikononi mwako e Mungu, ili Baba uchaguzi uweze kufanyika kwa amani na hata matokeo yatakapotokea Baba kuwe na amani.
utafanya, ukatupe pia. Wewe ndio unajua mioyo nani pa kwa miaka ya
Tunawakabidhi wale wote wanaohusika katika uchaguzi na viongozi wa pande zote Baba, tunawakabidhi mikononi mwako, ukawatie ile hofu ya Mungu, ili Baba uchaguzi ukawe na haki.
kwa kuona za nje, lakini Bwana unajua na kutoka yetu
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunakuomba na kukushukuru.
tunaomba huyo katika jina la Yesu na Mungu aliye hai.
Amen.
Baba na Mungu wetu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa kanisa moja Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zako kutuongoza katika declaration ile ya outreach ya mwezi wa 10 na kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni.
Dawati inachukua nafasi kwa shukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kipekee walipata nafasi ya kuchangia ama kuuliza kwa siku ya leo. Dada yangu Anna Jacob kutoka pale Virginia, tumemiss changizo lako, tumefurahi kusikia siku ya leo. Dr. Winnie Jackson wa Washington State, dada Messi Lazaro Connecticut, na dada yangu Naomi Mrema wa pale Wichita, Kansas. Kipekee tunakushukuru tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia Mwakatumbula kwa kutufundisha vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya vipande viwili ya somo hili kubwa zuri katika yale ambayo tulikuwa tumeomba kufundisha mwaka huu la Mkristo na muziki. Naam, kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine tunapojia kwa hisani makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kwa saa za pale Texas. Nakumbuka basi siku ya kesho ambayo itakuwa ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi huu jioni, tukutane tena katika ule mkesha wa mwezi, na kama ukiangalia katika WhatsApp group yako utaona fly ile, tafadhali karibisha wengine ili tuweze kumaliza mwezi huu vizuri kabisa. Sisi kwa hewani, sisi kwa maana Bible Study kwa hewani wiki ijayo, muda na wakati kama huu katika namba hii katika kipindi chetu kile cha maswali na majibu kwa dakika 90. Kwa kipindi vimebakia viwili tu kwa mwaka huu, kwa hivyo jiandae kuja na maswali mengi zaidi, usibaki na kiporo kwa mwaka huu wa 2024. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hilo Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunachokote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Amen.
Amen.
Amen.